Assalamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi chetu cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Tukiwa pale kwenye hadithi ya Msiba wa Kujitakia ambayo imeandikwa naye DW Lutomia. Swali ni la dodo. Soma dodo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Jioni, Machoka ameketi kitako kochini. Amerejea akiwa amechoka zaidi ya kuchoka. Pilka pilka zake za kutafuta kibarua mchana kutwa zimegonga mwamba. Hajui la kufanya. Matumbo yake yanateta kwa kushindwa kuhimili makali ya njaa. Hajatia chochote kinywani tangu asubuhi. Taswira ya chumba chake ingeweza kumliza kipofu. Anawaza juu ya maisha yake, maisha ya wasakatonge, maisha ya wanaojiita pangu pakavu, maisha ya wapiga kura, maisha ambayo ni tofauti sana na maisha ya waliowapigia kura. Maisha kati ya makundi haya mawili, yaani mpiga kura na mpigiwa kura, yametegana kama mbingu na ardhi. Machoka anabaki kukondoa macho huku maonevu yakihukumu nafsi yake. Anasimama pale kama kingingi, hasongi wala kufurukuta. Swali la A, changanua mtindo katika dondoo hili. Alama ni 6. Tuna majazi. Jina Machoka limetokana na hali ya kuchoka, na hivyo tunaona kuwa Machoka kutokana na zile pilika pilika zake za kutafuta kazi anarudi jioni akiwa amechoka, na pili amechoshwa na maisha ya umaskini. Pia jina Wasakatonge ni jina la kimajazi. Wasakatonge ni lina maana ya umaskini, na tunaona kuwa Wasakatonge ama wakazi wa pale kwenye lile jimbo wanaishi maisha ya umaskini. Kwa hivyo jina lenyewe laashiria ile hali ya umaskini inayowakumba raia wa pale. Tuna nahau, neno zimegonga mwamba. Tuna tashihisi, matumbo yake yanateta. Tuna chuku, kumliza kipofu, nidaa kipofu, tusisahau hiyo alama ya hisi, na tuna tashbihi kama mbingu na ardhi. Swali la ba, tambua maudhui yoyote mane yanayojitokeza katika dondoo hili. Alama ni 4. Kwanza, tuna ukosefu wa ajira. Machoka ama tunaambiwa kuwa pilka pilka za Machoka za kutafuta kibarua mchana kutwa zimegonga mwamba. Kuna umaskini, tunajuzwa kuwa Machoka hajatia chochote kinywani tangu asubuhi. Tuna utabaka, tunaambiwa kuwa maisha ya wapiga kura ni tofauti na maisha ya waliopigiwa kura. Maisha ya hawa wawili, ya makundi mawili, yanategana kama mbingu na ardhi. Kuna maudhui ya siasa, tunapozungumza kuhusu wapiga kura na waliopigiwa kura, inaleta maudhui ya siasa. Swali la cha, taja mbinu walizotumia viongozi kujidumisha mamlakani katika jimbo la Matopeni. Kwanza kuna ahadi za uongo. Wanawaahidi watu wapiga kura kuwatengenezea barabara, kuimarisha sekta ya afya, kukuza ukulima, kuongeza nafasi za ajira hasa kwa vijana na kuimarisha sekta ya elimu, ahadi ambazo mwishowe hawazitimizi. Kuna majigambo, tunajuzwa kuwa serikali inajigamba namna ilivyofanikiwa kuleta maendeleo. Pia wanatumia mbinu ya kugeuza jimbo kuwa ngome ya watu binafsi, watu ambao wana ushawishi mkubwa serikalini. Pia wanatumia mbinu ya kuwapa wapiga kura zawadi. Tunaona kuwa tunajuzwa kuwa Zuhura anasema kuwa walimpigia kura ile kiongozi kwa sababu aliwanunulia kanga, sukari, unga wa sima, mafuta na vitu vingine. Tuna ushawishi. Tunaambiwa kuwa walipiga kura kwa kuwa walimpigia kiongozi kura kwa kuwa kiongozi huyo aliweza kuwashawishi kwa visendi vya kununua tembo. Kuna wizi wa kura. Kwenye ule ujumbe aliupokea Ujumbe wa simu aliupokea Fumo Matata. Ujumbe wenyewe unasema ama kuna sehemu inayosema kuwa uchaguzi utakuwa wa huru au utakuwa huru na wa haki katika maisha ya kesho. Hayo utakuwa wakati wa kulimbikizwa viongozi. Wanatumia mbinu zingine kama vile kulimbikizwa viongozi, udikteta, ukoloni mamboleo na kadhalika. Swali la da, taja madhila yanayowakumba wanamatopeni kwa mujibu wa hadithi Msiba wa Kujitakia, alama 5. Kwanza tuna njaa. Tunajuzwa kuwa matumbo ya Machoka yanateta kwa kushindwa kuhimili makali ya njaa. Pia tunajuzwa kuwa hajatia chochote kinywani tangu asubuhi. Kuna ukosefu wa ajira. Machoka amerejea akiwa amechoka zaidi ya kuchoka. Tunajuzwa kuwa pilka pilka zake za kutafuta kibarua mchana kutwa zimegonga mwamba. Kuna mfumuko wa bei za bidhaa muhimu. Viongozi pia wasiowajali wapiga kura. Tunajuzwa kuwa viongozi ambao wameingia pale, ambao wameshinda ule uchaguzi, hawajali maisha ya wapiga kura. Pia mishahara ni duni, gharama ya maisha imepanda, na pia uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi. Kwa mfano, tunaambiwa kuwa pale Matopeni kupiga kura na kutopiga kura ni mamoja, uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi. Tuongeze hoja zaidi kuhusu madhila yanayowakumba wanamatopeni kwa mujibu wa hadithi hii.